Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza sijui kuzitafuta mahala kwingine, kuanza kuzichambua sehemu tofauti tofauti, zinakuwa wewe zinakufikia kwenye simu yako saa 24 pindi tunapokuwa ukisubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Kama umeshafanya hivyo, basi unakuwa unaona namna gani ambavyo taarifa zetu zinakuwa zinakufikia zenye ukweli na uhakika saa 24. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa msimu uliopita, uliweza kushuhudia wakiweza kutamba, kujigamba sehemu kote duniani. Uliweza kushuhudia walikuwa wakiweza kuzungumza lugha moja, ilikuwa ni kwenye mashindano ya ligi kuu ya Tanzania bara, kombe la FA. Uliweza kushuhudia makombe wakiweza kuyachukua kirahini kweli kweli, na kuweza kuwaacha timu zote 16 ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara. Sio tu timu 16 bali hata wapinzani wao waliweza pia kuwafunga kwenye msimu huo. Sasa unafahamu kwamba msimu mpya umeweza kuanza na Yanga uliweza kushuhudia ikiweza kushiriki mashindano makubwa kabisa ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo hatua ya awali waliweza kuanza vizuri kwa kuweza kumuondosha Zalan FC. Hatua inayofuata wakaweza kuondolewa wao na klabu ya Al Hilal kutoka kule Sudan na kuweza kudondokea kwenye hatua ya makundi, hatua ya shirikisho, kombe la shirikisho, ambako pia wanacheza mchezo wa playoff, na wakifanikia hapo ndo watafanikiwa kuweza kuingia hatua ya makundi. Kwa hiyo Yanga, mambo kwenye klabu bingwa barani Afrika yanaendelea kuweza kuwawia vigumu baada ya kuweza kufanya usajili mkubwa, lakini wameshindwa kuweza kufanikiwa kuweza kudondoka kwenye hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa ukiachana hivyo, unafahamu kuhusiana Yanga kumekuwepo na tetesi kuhusiana na kocha wao. Hapa nazungumzia si mwingine bali ni Profesa Nabi. Unafahamu shughuli yake, moja kati ya watu ambao wamejua namna kuweza kuicheza dabi ya Kariakoo, na ndio kitu ambacho kwenye timu hizi mbili ukiweza kufanikiwa kwenye hilo, basi ukifanikiwa kuchukua na ubingwa unakuwa umeshaweza kuteka akili za mashabiki wote wanakuwa upande wako. Nabi ameweza kufanikiwa kwenye hilo, ligi kuu aliweza kuwapa kumfunga mtani akaweza kufanikiwa, lakini kwenye klabu bingwa barani Afrika ndio ndoto ya watu wengi sasa hivi kuweza kuiona timu yao ikiweza kufika huko, kama ilivyokuwa kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, ambao nao pia wameendelea kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Sasa taarifa kwa siku ya jana ilikuwa ikiweza kusemekana kwamba Yanga wanaleta kocha mwingine, kocha mpya, kocha kutoka Brazil ambaye anakuja kuweza kuifundisha klabu ya Young African. Moja kati ya majina ambayo ameweza kutajwa ilikuwa ni Micho, huyu ni kocha kutoka kule Uganda, lakini baadaye jina lingine likaweza kujitokeza, anaitwa Roberto. Huyu ni kocha amezaliwa Juni 1960 tarehe 22 jijini Rio de Janeiro huko Brazil. Unaambiwa wakala wake anayemsimamia mchezaji wa Kitanzania Adamu Adamu, ndio wakala wa huyu kocha. Unaambiwa kwamba ni moja kati ya majina ambayo anatajwa kuja kuchukua nafasi ya kocha Nasreddine Nabi ambaye amekuwa na mwendelezo sio mzuri kwenye mashindano ya kimataifa. Hivyo Yanga wanaamini kwamba huyu kocha ambao wanamleta atakuja kuwaletea kile ambacho anakihitaji kushiriki Mashindano ya klabu bingwa barani Afrika kwenye hatua ya makundi ambako ni muda sana Yanga hawajaweza kufanikiwa kuweza kufikia hiyo rekodi toka enzi zile za zilipendwa mpaka sasa hivi nyakati za digitali Yanga haijaweza kudondoka kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo wanaimani kwamba Roberto atakuja kuwa msaada mkubwa kwao kuweza kufikia ile ndoto yao. Shughuli ni moja, ni kwamba Yanga kutokana na kushindwa kwa Nabi kuweza kudondoka kwenye hatua ya makundi, je, wanaamua kuweza kufanya maamuzi magumu ya kuweza kumwacha bwana Nasreddine Nabi na kumleta kocha mpya? Tusubiri kuweza kusikia majibu ya viongozi wa klabu ya Young African, wao watakuja na majibu yapi na ufafanuzi utakuwa ni upi? Je, swala hili lina ukweli ndani yake juu ya makocha hao ambao wanahusishwa kuweza kujiunga na Yanga? Je, swala la Nabi limefikia wapi? Je, wana mpango upi na kocha Nabi baada ya kuweza kuondolewa klabu bingwa barani Afrika? Je, wataendelea kuwa na msimamo wa kumshikilia hadi pale watakapoweza kuona na kombe la shirikisho atafanya vipi, ama ndio hapa hapa shughuli imeweza kuishia?